Yesu asifiwe sana. Mimi hilo jambo linanifundisha kitu sana kuhusiana na Musa. Kama Musa, yale mambo yote ambayo alifanya, Mungu mpaka anawapiga kina Miriam na ukoma, na anasema mimi akiwepo mtumishi wangu Musa nitasema naye ana kwa ana. Yaani kwamba Musa alikuwa karibu na Mungu kiasi kile, lakini Musa dakika za mwisho aliambiwa nipe, mimi ndio nasema, sio Mungu alisema hivyo. Yaani ndio nasema kwamba kama vile Mungu amemwambia kwamba nipe sababu kwa nini uishi usife. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kuniheshimu, hautakufa, hautaishi, utakufa. Sasa na wewe nipe sababu tatu za msingi wewe kwa nini uishi. Je, uishi kwa sababu ile ugali? Hapana. Yesu alikuja kujaribiwa pia na shetani, akamwambia Shehe, hatutaishi kwa kula chakula tu Bwana, bali kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Wewe unaishi kwa ajili ya nini? Kuna watu hata wameokoka lakini wanaishi kwa ajili ya mkate. Alafu wanafikiria kwamba, nisikilizeni kanisa niwaambie, inawezekana hilo halipo hapa, liko mbali, lakini ujifunze pia. Maana usije ukaja na wewe ukajenga hiyo tabia. Ama hata ukiona mtu mwenye hiyo tabia umkemee na umkataze. Usije ukafikiria ya kwamba Mungu alikuokoa ili uje kwake akupe chakula. Sijui wapi nilisema Yesu Kristo hakuacha enzi na mamlaka ili aje akakuponye malaria ama akupe ugali ule. Hilo sio kusudi ambalo lilikuwa limemleta kwa dunia. Kusudi ni kwamba wewe uweze kuwa ile mamlaka iliyokuwa imeibiwa na shetani wakati wa Adamu irudi, na uweze kutambua wewe ni nani, unatakiwa kufanya nini hapa duniani kwa faida ya ufalme na kwa faida yako ukiondoka hapa duniani. Kwa sababu sikiliza nikueleze, ni Biblia inatuambia kwamba tutazidishiwa. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake zote, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwamba hayo ni ziada, hayako kwenye agenda. Ndio maana leo tunapokuaga na vikao kuna agenda ambazo zile agenda lazima zizungumziwe, zimalizwe. Muda ukiruhusu mengineyo yatakuwepo, muda usiporuhusu mengineyo hayanakuwa hayapo. Kwa hiyo kupewa ugali sio agenda ya Mungu, sio agenda ya Mungu bali agenda ya Mungu ni wewe sasa kuurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe, mimi tuliookoka tuweze hata na wale ambao hawajaokoka, maana Yesu Kristo alikuja kufa kwa ajili ya wenye dhambi, ili sasa utakapopata ufahamu hiyo mamlaka ya iliyoibiwa ikarudi ndani yako na ukaanza kutambua, ndipo utakapoweza kujua wewe thamani yako nini na utaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu vya kijinga ambavyo tuliokoka tunavifanya kwa sababu ya kutokutambua, na hii ni udhihirisho kwamba mamlaka kwenye nafsi zetu zimekufa, ama hatujui, tuko tu, ama mtu hajaokoka. Kwa sababu kuokoka kama nilivyosema sio kuhama dini. Mtu sio kahama mahali ukasema tu kwamba ndio nimeokoka. Hapana. Wokovu ni wewe sasa kutambua ya kwamba mimi nilikuwa mwenye dhambi na sasa mimi ni mwana wa Mungu. Sasa naishije kama mwana wa Mungu? Sio uishi kama mwenye dhambi tena. Sio uishi kama vile huna akili. Unaishije sasa wewe kama mwana wa Mungu? Unaanza kutafuta kujua wana wa Mungu wanapaswa kuishi. Mwana wa Mungu anapaswa kuishi. Na utatambuaje? Kupitia neno la Mungu. Niliwafundisha kule zamani kule waliokuwepo mwanzo. Nikasema katika falme za hapa duniani hakuna msichana anaolewa huko. Ama hivyo anaolewa na nani, prince ama mtoto wa mfalme. Hata kama ni mvulana anaoa msichana ambaye ni princess wa mtoto wa mfalme. Hawezi tu kuja kusema kwamba kwa sababu nataka kuoa basi anaoa tu, hapana. Kwa sababu kwenye ufalme ule kuna sheria zake na jinsi yake ya kuishi. Haleluya. Kwa hiyo sasa wale wa ufalme ule, wewe ndio unataka nini? Wewe ndio umeamua unataka kuokoka. Sasa unabidi ufundishwe namna gani ya kuishi kama ufalme ule unavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unafundishwa, na ukishafundishwa ili sasa uweze sasa kuendana na mwana wa ufalme huo. Sasa wewe umempokea Yesu, mwana wa ufalme huo ambaye ndio prince, umekubali kuolewa na yeye, alafu wewe unataka yeye ndio aishi kama unavyotaka wewe, kwa sababu wewe ulizoea hivyo kwenye uchafu. Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kama hicho kwamba wewe umeokoka ndio apaswa sasa ufundishwe. Ndio hii tunafundisha sasa kupitia neno la Mungu, kutaka kujua ni namna gani ambapo unatakiwa uishi kama mwana wa mfalme, ili uweze kuendana na huyo mwana wa mfalme uliyeolewa naye. Hauwezi kutoka huko na takataka zako ukaja huku, ukatoka huko na tabia zako ukaja huku, alafu kisha ukataka kuwa kama hivi. Nilifundisha nikatoka nikaeleza pia, wanakufundisha pia namna ya kula chakula.
Huwezi kutoka kule umezoea kukata ugali hivi, alafu unafika pale unakuta watu unaikuwa vijiko sijui vingapi mezani, sijui uma ngapi, na kila kitu kina kazi yake. Wanakufundisha hii kazi yake ni hii, na hii kazi yake ni hii, na hii kazi yake ni hii. Hautakaa tu mezani alafu kisha ukaanza kuchukua hichi kijiko cha supu ndio ukaanza kula nacho chakula. Hapa tunakulaga nayo. Unachukua tu unasema mimi nitakula nayo, si ni kijiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna namna ya kuweza kuishi. Lakini hayo yote yatafanyika wakati mamlaka ya nafsi yako yako hai. Haleluya. Mamlaka ya nafsi yako yako hai. Ndio maana wakati mamlaka yanapokuwa yamekufa ama yameibiwa, mtu huyu hata ukamfundisha vipi hawezi kuelewa. Na ndio maana watu hata wakafundishwa vipi neno la Mungu, tena wanaona kama vile linawakoroga na linawachosha, linawaboa. Wanataka vitu wanaovijua wao wenyewe, lakini sivyo ilivyo kwa ufalme wa Mungu. Kwa ufalme wa Mungu kuna principles, kuna jinsi ya kuweza kuishi huko. Na sisi lazima tukubali hilo, lakini tutaweza tu pale mahali mamlaka ya nafsi zetu zikiwa hai. La pili katika hilo ni ili niweze kusimamia amri za Mungu, kwanza kabisa inatakiwa mamlaka ya nafsi yangu iingie ama iweze kutenda kazi. Kuwa hai ni jambo moja na kutenda kazi ni jambo la pili, kwa sababu inaweza ikawa iko hai lakini wewe ukashindwa kuiruhusu iweze kutenda kazi. Unaposhindwa kuiruhusu itende kazi, itashindwa. Kwa hiyo itakuwa ipo, mamlaka ipo ndio, lakini haiwezi kufanya inachotakiwa kufanya. Ila wewe sasa kwa kuchukua hatua ndiyo utakayeweza kufanya mamlaka hiyo ikatenda kazi. Sasa watu wengi waliookoka hilo limewashinda. Mtu hawezi kuchukua hatua ya kitu chochote, hata kwa ajili ya yeye kukua tu kwenye wokovu hawezi kuchukua hiyo hatua. Ndio maana leo tuna Wakristo ama watu waliookoka ni wa kusukumwa. Ili uweze kuja kanisani lazima usukumwe, ili uweze kutoa sadaka lazima usukumwe, ili uweze kuomba lazima usukumwe, ili yani chochote ambacho unatakiwa kufanya unatakiwa usukumwe. Hiyo ni ina maana kwamba hujaweza kuiruhusu. Yamkini mamlaka hiyo iko hai, lakini hujaweza kuiruhusu iweze kutenda kazi. Ndio maana huna unachofanya ila kwa kusukuma. Na kwa jinsi hiyo ni tatizo. Abrahamu, ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura 22, Abrahamu sura 22 na mstari wa 15. Baada ya Abrahamu kuambiwa na Mungu aende akamtoe Isaka, mstari wa 15 anasema malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Mara ya kwanza alimuita wakati anamwambia akamtoe Isaka. Sasa akanyamaza kimya. Sasa amemrudia tena. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Mungu hapa anaapa kwa nafsi yake. Kuapa kwa nafsi ni kuweka uhakika juu ya jambo ambalo linakuhusu, aidha kwa ajili ya kulitenda ama kwa ajili ya kulifanya. Kwa maana kwamba nafsi inapokosa mamlaka kutenda lile jambo, hata kama umeitamka, maana kutamka ndio kuapa. Hapa Mungu anaapa, lakini ndio matamshi. Unaapa kwa matamshi. Kwa hiyo anasema mimi nitakubariki, nitafanya hivi kwa sababu hukunizuilia nafsi yako kwa Isaka, hukunizuilia. Kwa hiyo mimi naapa, nasema nitakubariki. Haya. Sasa leo kwa kuzuia ama kwa kushindwa kuiruhusu mamlaka ya nafsi yangu iweze kutenda kazi, naweza nikaja nikakuahidi Nelson, nikakwambia, tukaongea na nikakuahidi, nikakwambia okay, basi ile jambo nitakupa 20,000 mathalan, kesho nitakupa 20,000, tukaachana. Nimeapa kwa nafsi yangu, hiyo ndio maana ya kiapo. Nimeapa kwa nafsi yangu kwamba nitampa hiyo hela. Tunaondoka sasa. Kesho yake inafika, ananipigia simu sipokei, ananipigia simu, mwisho naona anasumbua sana, nazima simu. Huyo ndio mwanadamu. Tena wengine wameokoka na wengine hata ni wachungaji wanafanya hivi.
Which is wrong. Hiyo ni kutoruhusu ile mamlaka ya nafsi yako itende kazi. Kwa maana sasa unapingana na kile ulichosema, ulichokiapia na kile unachotakiwa kutenda. Kwa hiyo hata siku moja mamlaka hiyo haiwezi kutenda kazi, kwa sababu unaiweka kwenye mazingira ambayo ni magumu, yenyewe kwanza haikuelewi hata wewe kwamba kweli mimi niko hai, niko hapa. Sasa huyu anataka nifanye nini? Huyu amesema anatoa 20,000, halafu na saizi anatoroka. Sasa mimi nifanye, nimbebeje? Niibebe vipi nafsi ya mtu huyu ili kuweza kufanya? Lakini Mungu aliapa kwa nafsi yake kwamba atambariki Abrahamu, na leo tunashiriki, tunaishi kama wana wa Mungu kwa baraka za Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Mungu hageuki. Yaani hivi neno lako wewe, Biblia imetuambia, Yesu alisema kwamba yani ndio yenu iwe ndio na hapana yako iwe hapana. Kukaa katikati ni kuzuia mamlaka ya nafsi yako isitende kazi. Kwamba leo nimesema ndio, ukiona kama vile ndio sijui imekuwaje, kesho unasema wewe hukunielewa bwana, mimi nilikuwa namaanisha hivi. Unajaribu kuyatengenezea mazingira, lakini shida ni kwa sababu tu ile mamlaka ya nafsi yako umeshindwa ama unaizuia isije kutenda kazi. Sasa sisi kama wana wa Mungu hatupashi kufanya hivyo. Na unapojiona uko katika hali ya namna hiyo, unamwambia mtu nitakuja. Hata wengine hapa tunakuja, kesho nitakuwepo kanisani, nitakuwepo. Alafu hatukuoni. Wewe una matatizo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli inawezekana ukawa umepata dharura. Kweli inawezekana ukawa umepata jinsi ya kufanya. Nilishawafundisha hapa. Unawahi kabla ya ule muda kuhakikisha kusema jamani, naomba tu nisamehe. Umepatana na mtu, naomba unisamehe, nimeshindwa ama nitashindwa kufika. Unakuwa umejifungua pale. Lakini kabisa unajua umeahidiana na mtu, unamwambia utakuja, alafu kisha inafika saa hiyo hakuoni, ameacha shughuli zake, anakusubiri wewe, wewe ambaye tena ndio huko huko na shughuli zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuzuia mamlaka yako ya kwenye nafsi isiweze kutenda kazi kwako kunaweka maisha yako kwenye yani ukiwekwa kwenye ile nini mizani, ile ratili inabakia ikiwa ina hang, haisomi mahali popote. Kwa hiyo maisha yako wewe yanakuwa katika mtazamo huu kwamba unaonekana, ushaona kama vile ukungu, kama vile uko zigzag hivi, uko zigzag hivi, kwa sababu huku ulisema, huku uliapa, huku kufanya, huku uliapa, huku kufanya. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa kama vile yako kwenye maruerue fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia imetutaka ya kwamba ndio yako iwe ndio na hapana yako iwe ni hapana. Kwamba kitu unasimama pale, na hata kama ndio unakuja labda imetokea inatakiwa kubadilisha, lazima utoe sababu na useme kwa nini unabadilisha. Kwamba tulipatana hivyo, lakini sasa kwa nini unabadilisha? Mimi nina principle moja, kwa sababu nimejijenga katika msingi huu. Mimi sikufundishi nadharia na kufundisha maisha yangu. Kwa sababu nimejenga kwenye hili, huwa napataga maumivu sana ninapoona mtu anatenda vitu vya namna hii kwangu. Kwa nini? Kwa sababu mimi huwa sitaki kumtendea mtu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu nimeitengeneza nafsi yangu iweze, hata kama ni kitu najua sitaweza, kama na nini na tunapatana alafu naona kwamba nimeshinda, nitakuwahi nikwambie naomba unisamehe. Na kama nitashindwa kukuwahi, inawezekana ikatokea kwamba katika mazingira niliyokuwa nayo hizo samani nitakazo kuomba baada ya kukutana zitakuwa ni za juu, na nakuwa tayari nimeshatengeneza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unayatengeneza yale mazingira, lakini mtu unakaa tu alafu unajifanya kama vile hujali, kama vile hamna kitu hata kimetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni uhuni. Mimi naita ni uhuni ambapo wana wa Mungu waliookoka hawapaswi kufanya vitu vya namna hiyo, na sio tabia ya Mungu. Amina. Mungu aliapa hapa kwa nafsi yake. Kwa hiyo unapotoa neno katika kinywa chako ni kwamba umeapa kwa nafsi yako. Sasa na kama mamlaka ya nafsi yako iko hai, sasa wewe tena unarudi kuizuia ile mamlaka isitende kazi, kwa sababu wewe sasa unashindwa kulifanya lile kwa sababu zako wewe unazojua. Umedharau, umepuuza na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nafsi, mamlaka ya nafsi zetu ili ziweze kutenda ama ili uweze kutambua kwamba inatenda kazi, utajigundua kwa sehemu nyepesi tu sana, unakuwa mtimizaji mzuri sana wa ahadi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ili tulifundishana kule nyuma wakati tunajifunza somo la majeraha, na kama unaona kama vile naweza ama nisiwezi, mimi mara nyingi wanasema naomba hapa nisiseme neno, Hiyo nabakia hapa, nasema naomba hapa nisiseme neno, nitasema baadaye, kwa sababu sitaki kujicommit alafu kisha baadaye nikajikuta tena ninaingia tena kuanza kuhangaika, sasa nafanyaje, sasa nafanyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuiruhusu mamlaka ya nafsi yako iweze kutenda kazi, unapashwa viapo vyako, kwa maana matamshi yako, kwa sababu matamko ni kiapo kile. Matamshi yako ni yahakikisha kwamba unayatendea kazi, unafanya, kwa sababu Mungu ni mwaminifu kwa hili, na aliweka pia ahadi ya ukombozi kwa mwanadamu tokea sura ya 3, na alikuja akatimiza. Na haya mengine yote ambayo sisi tunafikiria kama vile Mungu hana akili, kwamba Mungu labda atakuja kusahau, atakuja kusahau na anaweza asifanye hivi. Chochote ambacho alikisema ni kiapo kwake, na ni kwamba lazima akitimize. Na maana yeye Mungu huwa hasemi uongo. Hasa kama Mungu hasemi uongo, sisi tunaposhindwa kuiruhusu mamlaka ya nafsi zetu isitende kazi, tunakuwa tumefika mahali pa kufanya kwa sisi kuwa waongo. Maana uongo ndio unatengenezeka hapa. Na wewe ukija ukiulizwa unasema mimi siko kwenye fungu la waongo, lakini uko kwenye fungu la waongo katika mazingira hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungu la uongo sio lazima nije nikakwambia maneno ya uongo, hapana. Jinsi unavyoyatengeneza maisha yako yanaweza yakakufanya wewe ukakaa kwenye fungu la waongo. Na Biblia mimi ninayosoma inaniambia hao watu hawaingii mbinguni. Hao watu hawaingii mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe kama uko hapa na unafanya mzaha na viapo vyako, kwa maana unafanya mzaha na maneno yanatoka kwenye kinywa chako, na kwambia mapema mbingu uingii, labda utubu. Amina. Labda ufanye nini? Utubu. Hiyo ndio lugha ya utapeli. Kwa sababu siku zote wanasema utapeli sio kama nije nikakwambie, ni ulaghai. Kwamba ulaghai ni kwamba nakwambia lakini siji kufanya. Kwa hiyo mimi nimekulaghai, na Mungu halaghai, na sisi hatupashi kulaghai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama uko hapa na wewe ni mwana wa Mungu, na hata kama sio mwana wa Mungu, lakini wewe ni mwana wa Mungu na unaishi katika tabia hiyo, tengeneza na Mungu uanze kwa upya. Uzuri neema yake bado ipo, na ndio maana anatufundisha ili anatupeleka katika hatua. Tumeanza kutembea na anatuondoa mahali akitupeleka mahali, unatengeneza alafu unaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeweka hivyo vipengele viwili katika kuwezesha kusimamia amri za Mungu. Na la tatu ni kwamba ili niweze kusimamia amri za Mungu, inapaswa kabisa niwe na nidhamu, yani nijenge nidhamu kwenye nafsi yangu. Nijenge nidhamu kwenye nafsi yangu. Watu wengi wanafikiria kwamba tukizungumza habari ya nidhamu ni ile ambayo utakaoniona nayo nje, labda sio nimekuja kukaa kwa adabu, ama sio nikipokea kitu kwako nipige magoti. Nidhamu ya kwenye nafsi ni ile, mtu mmoja aliniambia inaitwa nini? Self-imposed discipline. Nidhamu ya kibinafsi ambayo inakaaga ndani yako. Hiyo inakulinda wewe, haionekani nje, lakini inakuwa kule ndani yako, ambapo inakujengea wewe namna gani ambavyo wewe unaweza ukatengeneza mazingira ya wewe kujiamini wewe, sio kujiamini kwa maana ya tunajua kwamba imani yetu iko katika Kristo Yesu, yani kwa kujiamini, kwamba yani uweze kujiamini wewe kama mwanadamu ama kama mtu, ili katika kujiamini kule ndipo upate uwezo sasa wa kutenda yale ambayo unapaswa kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kujiamini kule ndio kunatengeneza sasa kunafanya ile mamlaka iliyo katika nafsi yako ama ndani ya nafsi yako iweze kuwa na nguvu ya utendaji ndani yako, kwa sababu wewe ndio unakuwa umetengeneza ile mazingira juu yake, ama kama platform unaitengenezea platform ile mamlaka ya nafsi yako ili iweze sasa kuwa na nguvu ya kutenda kazi. Kwa hiyo inaanza kuwa active, inaanza kutenda kazi kwa sababu wewe ndio umetengenezea mazingira. Na hiyo ni nidhamu ambayo inakuwa ndani ya mtu na haionekani. Kinachokuja kuonekana ni matokeo ya ile mamlaka ya nafsi yako kuwa hai na kuingia kwenye utendaji. Hayo ndio yanakuwa ni matokeo yake sasa. Kwa maana kwamba watu wataanza kukusoma na wataanza kukuona wewe ni mwaminifu, wataanza kukusoma, wataanza kuona wewe ni mtekelezaji, wataanza kukusoma na wataanza kukuona kwamba una uwezo wa kubeba dhamana, kwa sababu wanaona. Na hiyo sasa itaanza kujenga imani kwa watu juu yako, na sio kwa watu tu, Hata kumjengea Mungu imani ya kukuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatokana na ile self, hiyo discipline ya mtu ndani. Yaani ni nidhamu ambayo inakaa kule ndani ya mtu ambayo ndiyo inamsaidia yule mtu sasa. Inamjengea nidhamu kule ndani, inamfanya yule mtu anakuwa anajisikia yeye mwenyewe kwamba hapana, hichi ndio natakiwa kufanya. Nilishasema lazima nifanye. Yaani wewe mwenyewe unasema nilishasema lazima nifanye hata kama inanigharimu. Hiyo inatokana na nidhamu ya ndani. Lakini mtu anakaa anasema kwamba sasa mimi sikuweza, sasa mimi nifanyeje? Aha. Hiyo ni umekosa nidhamu ya ndani. Na kwa kukosa nidhamu ya ndani, na watu wengi ndio wanaona maisha yao yanakuwa ni varuvaru. Na kwa sababu wewe umeshamuonyesha Mungu kwamba unaweza ukapuuzia vitu, basi na yeye anakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maisha yako yanakwenda kiuvaruvaru. Vitu vyako vinakwenda kivaruvaru. Yaani mimi sijui kama hili jambo ninalozungumza naeleweka. Vitu vyako unavyofanya vinakosa mwelekeo, vinakosa msimamo, havijulikani vinaenda wapi. Unaonekana unafanya vitu lakini hujulikani unaenda wapi. Hujulikani unafanya nini. Maisha ya mtu yanakuwa kama vile yuko tu, yuko tu. Na mtu anakuta na ndio leo tuna watu wana miaka 20 kwenye wokovu. Mwambie asimame hapa asome Biblia, hawezi. Mwambie asimame hapa aongoze maombi, hawezi. Alikuwa anafanya nini kwenye wokovu miaka 20? Maisha yake alikuwa anaelekea wapi? Tangu alipookoka alikuwa anaenda wapi? Tunamuona anakuja kanisani. Tunamuona watu wakiimba anasifu. Tunamuona watu wakicheza wanacheza. Lakini kumbe alikuwa hana mwendo, alikuwa hakuna mahali anaenda. Mbona tukikuweka peke yako huwezi? Nidhamu ya kibinafsi itakutengenezea wewe mazingira ya kujitengenezea wewe sasa. Ile uko kujiamini nakosema ni kwamba mahali popote unaweza ukasimama, kuwe mtu kusiwe mtu, kuwe mchungaji wako kusiwe mchungaji wako, kuwe na mtu wa kusaidia, wewe unaweza ukasimama mahali na ukathibitisha kwamba wewe ni nani, Mungu wako ni nani, na unachokifanya nini. Unaweza ukawajengea watu msingi wa kukuelewa wewe ni nani na Mungu wako unayemwamini ni nani. Ndio maana leo tuna watu wameokoka, hata ukisema washuhudie mtu hawezi, hata ajue anaenda kumwambia ni mtu nini, hawawezi hata kushuhudia. Wewe unaniambia kwamba watu wakae chini wafundishwe kwenda kushuhudia. Kwa nini ufundishwe kwenda kushuhudia? Wewe si ulishuhudiwa? Wewe uliokokaje? Si ulishuhudiwa? Kaeleze yale matendo ambayo Mungu alikutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu hatuna hiyo nidhamu ya kibinafsi, kwa hiyo hata kile ambacho Mungu alitutendea bado hatujakithamini, bado hatuoni uzito wake, bado hatuoni thamani yake. Na ndio maana hata unaona mtu mwingine hata asipookoka yeye kwake ni sawa tu. Utakaa na watu wenye dhambi, utawazunguka watu wenye dhambi, na hata siku moja usitoe neno. Una marafiki wengi sana ambao ni wenye dhambi, unawashuhudiaje? Ni kwa sababu huna cha kuwashuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka niseme tu kwamba nimalizie kwa hapa. Katika kuwa na nidhamu ya kibinafsi itakujengea wewe mazingira, watu hata wakikuona wanaweza wakasimama na wewe, na kile utakachotamka katika kinywa chako watakiamini, na kile utakachokuwa unafanya watakiamini. Leo ukiangalia unaona wokovu watu hawaamini. Watu hawaamini wokovu. Watu walio ambao hawajaokoka. Nazungumzia wokovu kwenye Biblia, sizungumzia wokovu wa watu wanaokuaga nao. Wokovu kwenye Biblia watu hawauamini. Wanaamini wokovu wa aina fulani. Na watu wamekosa imani na wokovu kwa sababu ya wale ambao walikuwa wamebeba hiyo dhamana wamekosa ile nidhamu ya kibinafsi ili kuweza kuwathibitishia hao wengine kwamba Mungu anaweza na Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumejifunza mambo matatu leo, nataka niyakomee hapo. Mamlaka ya nafsi yako iwe hai, mamlaka ya nafsi yako iingie katika utendaji, na wewe uwe na nidhamu ya nafsi yako ili kuruhusu sasa uhai na wa mamlaka, uhai na utendaji wa mamlaka ya nafsi yako iweze kuonekana na kuingia kazini. Tusimame. Iweze kuonekana na kuingia kazini ili hata hatua zako ziweze kuonekana zikiwa zinaimarika siku hadi siku, na kuna mahali unaenda wewe mwenyewe ukijitazama kwamba nilikuwa hapa wakati fulani na sasa ukiangalia unaona kwamba umesogea, umefika mahali fulani. Hiyo inakutaka wewe mwenyewe ujifanyie hiyo tathmini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajifanyia hiyo tathmini wewe mwenyewe na unaona kabisa kwamba kwa kweli nimesogea. Lakini bila kuwa na nidhamu ya kibinafsi huwezi pia hata kusogea kwenye wokovu. Tutakuwa na wewe hapa miaka yote na utabaki hivyo hivyo. Ndio maana watu wanakaa kwenye wokovu miaka na miaka, alafu baada ya muda mfupi, dakika mbili tu nashangaa mtu yule ameshakuwa kitu kingine.
Kumbe miaka yote alikuwa hayupo. Lakini neema ya Mungu itutoshe na tutaomba katika haya. Maana Mungu anapotufundisha jambo tunayaweka kazini. Haleluya. Hebu weka mkono wako kifuani na moja nyosha. Tutaomba kwa pamoja tukitamka ukiri huu ili Bwana aweze kututendea. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Wewe ni Mungu unayeweza, na leo hii ninakusihi Bwana Yesu ukaweze katika maisha yangu. Mahali ambapo mamlaka ya nafsi yangu ilipotea, ikaibiwa au ikafa, Bwana Yesu, naisogeza nafsi yangu madhabahuni pako, ukaniumbe kwa upya. Nami nasimama kinyume na kila mamlaka ya yule adui shetani, mwizi, mharibifu, muuaji. Katika mamlaka ya nafsi yangu aliyoiba, ninaamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo ukarudishe mamlaka ya nafsi yangu na ukaachilie maisha yangu, ukaachilie maamuzi yangu, ukaachilie kutenda kwangu, ukaachilie mwendo wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi ukanifanye hai tena katika mamlaka ya utendaji wangu. Bwana Yesu, ninakusihi ukanipe kuitendea kazi mamlaka ya nafsi yangu. Bwana Yesu, ninakusihi ukanipe nidhamu ya kibinafsi itakayoniwezesha kusimama kwa uaminifu na kutenda kwa uaminifu pasipo woga. Katika jina la Yesu najiweka wakfu mikononi mwako, ikisii neema yako ikanisaidie. Kila neno litakalotoka ambalo lilitoka pia katika kinywa changu, naomba Bwana Yesu ikatoke na mamlaka ya nguvu yako, ambapo itaniingiza mimi kwenye utendaji pasipo hofu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, niko mbele zako, najiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, ukaniwezeshe kusimama mbele zako kwa nidhamu, ili Bwana ukajenge ndani yangu imani ya kukufanya wewe ukaniamini na kuwafanya watu wako wakaniamini. Kwa utukufu wako Baba, najiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Hebu sasa sema na Bwana we mwenyewe katika maombi yako binafsi. Baba, ninakushukuru kwa kweli mwema. Asante kwa ajili ya saa nzuri. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umelileta kwako. Umesema nami kwa lugha iliyo nyepesi, imeweza kuelewa mfalme wa amani. Chochote kile ambacho kimekaa kikaenda kinyume na mapenzi yako katika maisha yangu, Mungu wangu na Baba yangu, ambacho nimekitenda kinyume na mapenzi yako Mfalme, pasipo kujua, Baba, ninaomba ukanisamehe na kunirehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninajiweka wakfu mikononi mwako. Ninaomba Baba ukanitengenezee msingi wa imani Baba, ukanipe kusimama kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wangu na Baba yangu, nakabidhi kila nafsi iliyoko mahali hapa. Naomba Baba ukaweze kutupa kutenda sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Tumejiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, na wote tuseme amen. Amina. Baba mwenye uweza, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, tazama nafsi za watoto wako tumezisogeza katika madhabahu yako. Mungu wangu na Baba yangu, katika yale tulikuwa tunashindwa, tunajikabidhi chini ya mkono wako ulio hodari, ukatuwezeshe na ukatupe kusimama na kuweza kutenda, ili Bwana tukapate kupendeza katika maisha yetu, katika yale tutakayokuwa tunayafanya. Kujikanyaga kwetu ambako tumekuwa tukijikanyaga Bwana, naomba Mungu wangu na Baba yangu ukatutoe hapo na kutupa kusimama kwa ujasiri mbele zako, tunapokisogelea kiti chako cha uweza, kiti chako cha neema, kiti chako cha rehema, ukatujalie neema ya kuweza kusimama na kutenda, tukayasimamia maneno yanayotoka katika vinywa vyetu, ndiyo yetu ikapate kuwa ndio na hapana ikapate kuwa hapana. Tuondoe mahali ambapo tulikuwa Tumesimama katikati, maana neno lako pia limetukataza kusimama mahali ambapo ni katikati, bali Baba umetutaka tukaweze kusimama mbele zako kwa uaminifu, kwa utukufu wako Baba. Tunapojiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, ninaomba ukamtendee kila mmoja aliyoko mahali hapa, tembea naye katika maisha yake. Roho Mtakatifu kafanyike kuwa mwalimu wa kumfundisha katika hatua hizi na kumkumbusha jinsi gani na yampasayo kutenda. Kwa utukufu wako Baba, tunajitisha chini ya mamlaka yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru, na wote tuseme.